Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Waswahili wenyewe wanakuambia namba huwa haziongopi, yani kama moja itabaki kuwa moja, mbili itabaki kuwa mbili, tatu itabaki kuwa tatu, na kila namba ipewe heshima zake. Sasa kupitia e-trending ya Rick Media leo nipo hapa kukujuza orodha ya wasanii 10 tu ambao wamefanya vizuri sana ndani ya mwezi April, nikimaanisha mwezi wa 4. Leo ikiwa ni tarehe 5 tu ya mwezi wa 5 mwaka 2021, tumeamua kureview kidogo kuangalia ni wasanii gani ambao wamefanya vizuri kwa mwezi wa 4, mwezi wote ule kwenye upande mzima wa YouTube. Nani ambaye amekimbiza kwenye views, nani ambaye amekuwa wa mwisho katika hii top 10, na nani ambaye hayupo pia kabisa kwenye top 10. Karibu sana, hii ni e-trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa na simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17, simu mpya kabisa hii kutoka Tecno Mobile Tanzania ambayo unaipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile. Lakini pia nisiwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Kama unahitaji laptop, unahitaji nini, basi unaweza ukacheki Lifeline. Wanapatikana Instagram pia unaweza ukacheki, wanapatikana kama Lifeline_TZ kwa mahitaji yote ya laptops pamoja na computers aina zote, lakini pia hata accessories zote za computer utazipata hapo ndani ya Lifeline Technologies. Leo hii kupitia e-trending, as I told you, nipo hapa kukusogezea wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwa mwezi April, haswa kwenye upande mzima wa YouTube. Nani ameshika namba 1, nani ameshika namba 10? Naomba nianze na namba 10. Katika listi yetu bwana, namba 10 inashikiliwa na Marioo. Tunafahamu Marioo ni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi nchini Tanzania. Marioo amekuwa ni kati ya wasanii ambao wanaonekana kukua kadri siku ambavyo zinaenda, na ameonekana kupambana sana kuachia hit song kali, watu wanapenda ngoma zake ambazo anaziachia. So ni kati ya wasanii ambao wamepata mapokezi mazuri sana jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya kazi zao. Na Marioo ndani ya mwezi April ameweza kupata zaidi ya views milioni 2 kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Nikukumbushe tu kwamba kwa mwezi April Marioo ameachia track yake na kwenda kwa jina la For You. Ni ngoma fulani hivi ambayo kiukweli kabisa imeweza kufanya vizuri na mpaka sasa ina views zaidi ya 780,000 ndani ya wiki tatu. It means kwamba imetoka ndani ya April. So kwa mwezi April wote Marioo ameweza kuvuna watazamaji zaidi ya milioni 2 kwenye platform ya YouTube. Na namba 9 inashikiliwa na Ibra kutoka Konde Music Worldwide. Ibra bwana, yeye kwa upande wake ameweza kupata views milioni 2,400,000. Yes, huyo ni Ibra kutoka Konde Music Worldwide. Ni kati ya wasanii ambao wametoka mnamo mwaka jana na mpaka sasa hivi kiukweli kabisa tukitaja wasanii ambao wanafanya vizuri kwa Tanzania, basi Ibra naye tutamweka kutokana na namna ambavyo amekuwa akipambania muziki wake, lakini pia kwa namna ambavyo amekuwa akipokelewa na Watanzania kwa ujumla. Ibra alikuwa msanii wa kwanza kusainiwa chini ya Konde Music Worldwide, na kwa mwezi uliopita tu Ibra ameachia ngoma mbili. Kuna Mapenzi, of course hii ni video kutoka kwenye EP yake ya Karata Tatu, lakini pia kwa upande mwingine Ibra aliachia diss track yake inayofahamika kwa jina la Hayakuhusu. Mpaka sasa hivi na views 999,000. So ndani ya siku moja, ndani ya leo hii, nikimaanisha kwamba leo tarehe 5 ivuki itakuwa ameshafikisha milioni 1. So Ibra ndo hivyo bana, ameweza kuingia katika top 10 ya watu ambao wametazamwa zaidi kwenye upande mzima wa mwaka 2000 kwa mwezi April, mwezi wa 4 2021 kwenye mtandao wa YouTube. Na namba 8 inashikiliwa na Lava Lava, Mr Love Bite. Yeye amepata views milioni 3, zaidi ya views milioni 3 Lava Lava ameweza kuwavuna kupitia kwenye platform ya YouTube, ambapo tukiangalia kwa Lava Lava yeye hajaachia ngoma kwa mwezi uliopita, hajaachia ngoma yoyote wala nini, lakini dashboard yake ndio inasoma hivyo, amepata views hao. So watu wanaangalia video zake za nyuma kwa mwezi wa 4, yeye hajaachia ngoma hata moja. Watu wanaangalia kazi zake za nyuma zote na amepata views hao zaidi ya milioni 3. Wengine wanaitwa Zabron Singers, wao wakiwa na views milioni 3,300,000, na namba 6 anashikiliwa na Nandy akiwa na views milioni 3,900,000. Nandy ambaye kwa sasa hivi bana anatiza sana kwenye upande wa Instagram huko kwamba kuna ujio wa kazi mpya ambayo inakuja. Amekuwa akiandika maneno fulani hivi ambaye ni ashiria kwamba anaachia ngoma mpya hivi karibuni. Nikija kwa upande wa Wanandi yeye aliweza kuachia, ameachia teaser ya, of course ni siku nne zilizopita ameachia teaser ya ngoma yake mpya ambayo inaitwa, nahisi itaitwa Watakatu. Lakini pia Nandy ameweza kuachia video ya ngoma yake Wanibariki. Hii ni EP ambayo inapatikana kwenye EP yake ya naniliu ya kidini. Ameachia ngoma ya EP ya ngoma za Injili. So Wanibariki ni kati ya ngoma ambazo zimebeba pia jina la EP yake, na aliachia video yake ambayo mpaka sasa hivi ina zaidi ya views 790,000. Kwa upande mwingine Zuchu yuko juu pale namba 5, yeye ameweza kujivunia views milioni 15. Yeah, Zuchu ni kati ya wasanii ambao wanatazamwa sana kwa sasa nchini Tanzania. Hilo halina ubishi, tukizungumzia wasanii ambao wanatazamwa sana ni Zuchu. Ngoma yake ya mwisho Sukari imefanya vizuri sana, lakini pia ndani ya siku 3 zilizopita imeachia ngoma inaitwa Kazi Iendelee. Lakini tukija kwenye kwa mwezi tu uliopita Zuchu hajaachia, of course hajaachia ngoma yoyote ambayo ni mpya, kwa sababu Sukari imetoka ni mwezi wa 3. Yes, Zuchu imetoka mwezi wa 3 hivi imetoka Sukari. So ndani ya mwezi uliopita amepata views hao wote kupitia tu kazi zake ambazo amezitoa huko nyuma. Unaweza ukaona nguvu ya Zuchu iko vipi. Ameachia tu Kazi Iendelee, hii ni ngoma special kwa ajili ya Mama Samia Suluhu, lakini pia ameachia lyrics zake ngoma hiyo ya Kazi Iendelee. So unaona kabisa kwamba ni kati ya wasanii ambao wanatazamwa. Just imagine msanii hajaachia ngoma, hajaachia kazi yoyote ndani ya mwezi mzima, lakini anapata views milioni 15. Yes, ni hatua kubwa sana. Sukari inazidi kupepea tu. Na kwa upande wa namba 4 inashikiliwa na Mbosso Khan kutoka WCB, yeye ana views milioni 16. Mbosso huyu ambaye kwa sasa anafanya vizuri kabisa na albamu yake ya inafahamika kwa jina la, of course Mbosso ameachia albamu yake ambayo inafahamika kwa jina la Definition of Love. Ameweza kujivunia kuvuna hao watazamaji milioni 16 kwenye upande wa YouTube. Na huku tukiangalia tu kwa sasa hivi Mbosso ameachia video ya ngoma yake na kwenda kwa jina la Baikoko akiwa ameshirikisha Diamond Platnumz, ameachia April. Lakini pia Mbosso ameweza kuachia ngoma yake akiwa na Spice Diana, ngoma inaitwa Yes, ina siku 4 mpaka sasa, ina views milioni 1. So unaweza kaona namna ambavyo Mbosso pia naye anapata watu wengi sana. Namba 3 inashikiliwa na Jeshi kutoka Konde Music World, wale anaitwa Harmonize huyu, yeye amevuna watazamaji zaidi ya milioni 17 kwenye upande mzima wa YouTube. Harmonize ambaye kwa sasa anafanya poa na ngoma yake aliyowashirikisha wakongwe wa muziki hapa namaanisha H Baba pamoja na Awilo Longomba, ngoma inaitwa Attitude. Ni kati ya ngoma ambayo imeweka rekodi kubwa sana kwenye muziki wa Harmonize, na ngoma mpaka sasa iko trending namba 1, inafanya vizuri na ikiwa imepata zaidi ya views milioni 7 na laki sita ndani ya wiki moja tu. Unaweza kaona nguvu ambayo Harmonize yuko nayo, na ngoma hiyo ndo ambayo niseme ni ngoma official ambayo imefunika, imeachiwa na Harmonize ikiwa na wiki moja tu, nayo imetoka mwezi wa 4. So ndio hivyo, Harmonize amevuna hao views wote hao milioni 17 kupitia kwenye platform ya YouTube. Lakini pia namba 2 inashikiliwa na Chui kutoka Next Level Music, lakini pia akiwa kutoka kwenye lebo mama ya WCB. Kwa upande wa Rayvanny, yeye ameweza kujivunia, amevuna watazamaji milioni 19 kupitia kwenye platform ya YouTube, na huku ngoma ambazo ameziachia Rayvanny zikiwa ni ndani ya mwezi wa 4, nimaanisha ndani ya mwezi wa 4 Rayvanny ameachia diss track ambayo inaitwa Nyamaza, ambayo alikuwa anamjibu Harmonize, lakini pia ameachia kazi nyingine inaitwa Kazi Iendelee ambayo ilikuwa ni special kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia ndani ya wiki 4 zilizopita Rayvanny ameachia video ya ngoma yake ya Lala, yes, kutoka kwenye albamu yake ya Sound from Africa. So ni hivyo tu kwa upande wa Rayvanny. Na upande wa mwisho kabisa namba 1 inashikiliwa na mimi namuita mfalme wa Bongo Flava kwa sababu aliyoyafanya na sifa ya kuitwa mfalme, anaitwa Diamond Platnumz. Yeye bana ndani ya mwezi wa 4 hajaachia ngoma yeyote. Ngoma yake ya mwisho ilikuwa inaitwa Wake, amemshirikisha Koffi Olomide ambayo amevuna zaidi ya views milioni 60 sasa hivi kwenye upande wa hiyo ngoma tu. Lakini hapa namaanisha kwa mwezi wa 4 tu wa mwaka 2021 Diamond Platnumz amevuna jumla ya views milioni 26. Au sio? Hajaachia ngoma, hajafanya chochote. Views milioni 26 kwenye upande mzima wa YouTube. Nani ambaye anaweza kabato tena na Diamond Platnumz? Sijui kwako unaonaje hilo. Mimi siwezi kuongea sana kuhusiana na Diamond Platnumz kwa sababu rekodi unasemaga hivi, namba waga, namba huwezi ukazificha bana. Namba huwezi ukazificha na huwezi ukaongopa kwenye namba.
Kama ni tano itajulikana ni tano, as nilivyokuambia huko nyuma. Diamond Platnumz ameshika namba moja, amewabwaga mbali kabisa Rayvanny, Harmonize, Zuchu na wengine wote. Ufalme wake uko popote pale ambapo jina lake linakuwa na hauwezi ukafuta jina la Diamond Platnumz. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, nilikuwa hapa kukuandalia kukuwekea hiyo list ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwa upande mzima wa YouTube kwa mwezi wa 4 wa mwaka 2021. You can drop your comment, lakini pia tunaweza kutucheki Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.